Sana. Nimekuwa sehemu ya historia ya mafanikio ya klabu ya Young Africans kwa miaka miwili ambayo nimekaa mpaka sasa hivi. Tumekuwa na mafanikio makubwa sana. Ligi ya ndani tunachukua back to back. Na sasa hivi tumeshakwenda finali kimataifa pia tumesogea. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi ndio msemaji pekee ambaye kwa hii miaka miwili naongoza kuvaa medali, wakati wengine wakiongoza kuvaa tai.
Pengine kabla sijagusia moja ya sababu ambazo amezitoa Ali Jaucho katika historia, nianze na kwako wewe. Ulikuwa ni msimu wa aina
Msimu ulikuwa mgumu, msimu ulikuwa mgumu mwanzoni kwa sababu ilionekana kama kuna timu zimesajili vizuri, ilionekana kama kuna maandalizi mazuri, lakini baadaye tukagundua timu ambayo kidogo ilikuwa na ushindani ni Azam Football Club na Coastal Union. Hao wengine walikuwa wamejiandaa kwenye taarabu tu, ndio maana pumzi yao imekatika mapema sana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikisha kile ambacho tulikiadhimia wakati tunaanza msimu. Tumekuwa machampioni mechi tatu, leo tunasherehekea, lakini mechi nyingine bado mbele inakuja.
gani?
Hiyo ndio raha ya Africans. Kwa hiyo ni mwendo wa party after party.
Mchezo gani ulikuwa bora hasa kwako?
Zile tano.
Tano.
Zile tano
Kwa nini? Zina maana gani hasa kama msemaji na mmoja wa members wa Yanga?
na maana kubwa sana kwetu kwa sababu unapokuwa unacheza ligi namna hii dhidi ya mpinzani wako, mtani wako, alafu wewe ndio ukaweza kumzuia kwa kumfunga goli nyingi, ni jambo zuri sana. Kwa hiyo sisi tulimzuia, tulimpunguza kasi, tukamchapa nyingi. Kwa hiyo tunajipongeza sana.
Bwana, friji lako haligandishi, tuweke wazi, mchezaji mnayemchukua anafanana fanana vipi ili sisi tukajazie mengine?
Sawa sawa. Wewe kajazie tu kwamba lipo jengo kubwa Kariakoo. Sisi jua tutanii.
Ndio, yamko serious.
Watu wanaona kama sisi tunafanya utani. Yanga hatuwezi kutoa jambo likawa utani.
Ndio.
Yuko mchezaji mmoja ambaye nyie mnamfahamu, tutamtambulisha kwenye moja ya jengo pale Kariakoo opposite. Tambaa itashuka pale, watamuona.
Ana kiwango cha aina gani anapokuwa ndani ya
Kiwango chake ni cha juu sana. Akija kushirikiana tuliokuwa nao hao, sisi tunafanya vizuri kimataifa. Hiyo sio utani. Yaani mimi naona watoto wanaruka kama kitenesi, lakini sio utani. Sisi tumeshikilia pale pale.
anatoka Azizi anaingia yeye.
Azizi sio kasema hapo Azizi mwenyewe leo. Atoke aende wapi? Hapa umchukue Azizi Ali, Aziz Ki yuko Yanga, tunaongeza na mwingine sasa. Kuna swali ambayo nyinyi waandishi wa kila siku mkichambua mnajiuliza, wataweza kucheza pamoja?
Finali
Sisi tutawagea majibu.
kwa pale Pacome Azizi na huyo.